Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Mange Kimambi kaamua kulivalia njugu ili swala la kupiga.
Yuko serious. Yuko serious na maisha. Kaamua alichukizwa na aliyemsababisha hadi akachukia hivyo kwa kiwango hicho ni Wema Sepetu.
Ati yuko serious na maisha.
Yaani kwa sababu ya hili swala Mange Kimambi sasa kama angeliongelea. Sema tu Wema Sepetu alipokuja kutumia platform yake na kusema kwamba yeye anapenda kupigwa, na Mange Kimambi amechukizwa na kile kitendo, akabidi aanze kulifuatilia. Akasema ni yani huyu hapa kabisa anatumia platform yake kwanza kuongelea kwamba mimi napenda kupigwa, wakati kuna watu ambao wanapata ukilema, wanakuwa walemavu kwa sababu ya kupigwa. Alafu wewe unasimama mbele za watu na kusema kwamba mimi napenda kupigwa kweli. Kwa hiyo hicho kitu kikamkera sana, ndio maana anaendelea kutoa vitu tofauti tofauti ambavyo vinakataza mwanaume kumpiga mwanamke. Kwa amechukizwa.
Bwana, Mange Kimambi bwana, naona jana bwana mpaka akamposti pia na Hamisa.
Alimposti na Hamisa pia. Na zetu yote wanatugeza.
Hamisa anasema
Chachu chachu ambazo zinaendelea on social media, eti ili mapenzi ya noge, bebi yako inabidi hata akupiga hata kakofi kamoja nini kile, baadaye kwambia I'm sorry na kwa make sense. What are you saying about that? Una kwenye mapenzi unapenda zile za mtu akikuletea zile za undava undava au tu polite?
Adam, kwa nini unapenda kuni put in a Maybe niseme kwa kidogo, for me, mimi I don't like violence kabisa.
I want to know from you.
Huyu yeye alisema hataki,
For me, sipendi mambo ya violence, mambo ya kupigwa pigwa hayo mimi sipendi.
hapendi bwana, hapendi kabisa bwana.
Napiga wanaume. Kwa hiyo siamini, I think love can be expressed in a loving way than violence. That's all I can say. Yeah.
Nice.
Sasa hiyo ilikuwa ni kwa upande wa mwanadada Hamisa Mobetto.
Hamisa.
Kimambi akaja akasema thank you Hamisa. Anasema hakuna expression ya love kwamba inayo involve any kind of violence. Anasema kwamba only toxic people I think otherwise.
Okay.
So baada ya kusema hivyo, sasa hivi tena siku ya leo kaweza tena kupost hapa bwana Shehe, yuko pia anaongelea
Anatoa dawa
issue nzima ya wanawake,
mwanaume kumpiga mwanamke.
mwanamume kumpiga mwanamke.
Okay.
So anasema kwamba hiyo ni kitu ambayo ni mbaya sana, kwamba kuna wanawake wengine ambao wanavumilia kipigo, eti wanasema eti mume wangu alikuwa tu na hasira, kwa nini hakumpiga mama yake?
Sio poa. Akampiga baba na mama. Sasa hapo sasa utafuta laana sasa, kwa sababu tumeagizwa tuheshimu baba na mama tupate kuwa na maisha marefu.
Shehe anasema kama ameweza kukupiga wewe, akapiga kwanza wale ili ionekane kwamba kumbe huyu mtu akipandagwa na hasira anaweza akapiga mtu huyo.
Huwa anapiga. Sasa atampigaje mama yake wakati hajamkosea?
Sasa tumsikilize hapa Shehe bwana.
Wanaume, kwa nini tumpige mwanamke? Kipi kinachofanya mpaka mwanamke apigwe? Wewe umemuoa kumpiga? Hebu niulize, naomba nijibiwe, haswa walooa. Ni kosa gani twaliona hili? Hapa mwanamke amefika kikomo. Kosa gani? Kutoka nje ya nyumba, si ndio? Kwa lugha ya Kiswahili nena kumwendea kinyume mume, au kizungu anaita kufanya nini? Kucheat. Tuko hapa, hili ndio kosa ambalo kwamba nafikiri hakuna tena zaidi ya hapa. Iko
Kwamba Shehe anaamini kosa kubwa la mpaka
Kosa kubwa. Mwanamke kampiga,
mwanaume kumpiga mwanamke ni kucheat.
labda amekuchiti kwamba nje ya pale hakuna kosa jingine.
Nje ya pale kuna kosa jingine,
Kwa maana yake kwenye mahusiano, kulingana na Shehe ndo kosa kubwa ambalo mwanamke wako atakufanyia, ambao unaweza kusababisha paniki ukataka hata kumpiga, kukuchiti sio kosa.
lakini mengine haya sio makosa.
pachapa. Na nani alionyoka kwa kupigwa? Wanaume. Kwa nini tumpige?
So Mange Kimambi akaja akaandika kwamba jamani, tusilete utani kwenye issue ya wanawake kupigwa. Akampiga mama yake na baba yake kama kweli yeye ni mtu wa kupiga piga.
Okay.
Kabla haja kupiga mwanamke akampiga kwanza mama yake.
Babake.
Shehe ameongea hivyo na kipande ni kirefu kwa kweli. So tumeamua tu tukuwekee hicho kidogo.
Sawa.
So kama unataka kukisikiliza chote full basi unaweza ukaenda kwa Mange Kimambi pale kipo. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna binadamu anayenyoka, kwamba hakuna binadamu anayenyoka kwa kupigwa, awe mtoto, mwanamke, mwanaume, hakuna. Huyu ni aya ni ready.
Dada moja huyu ni dada mkubwa kabisa anaishi Marekani, na harakati zake kule.
Kwa anasema kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akanyoshwa au akabadilishwa tabia kwa sababu ya kipigo. Kwa hiyo kama mtu tabia, wanasema kwamba tabia ni ngozi, huwa haibadiliki, kuibadili ni kazi. Huwa tu inaweza ka pretend imebadilika kwa sababu ngozi wanasema wanatumia vipodozi kuibadilisha, lakini mwisho wa siku ukiacha inarudi kule kulikotoka. Kwa tabia yake, tabia ya mtu ni ngozi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mimi nitamnyosha tu huyo, tabia nitamrekebisha, lakini ukashindwa kumrekebisha. Kwa hiyo bora tu ukatafuta tu njia nyingine au mkaachana, sema bana mimi nimekushindwa. Kwa sababu unaweza kumpiga ukaja ukaishia gerezani, ukampiga siku moja unampiga sehemu pabaya, mtu ananyoka tayari hapo dakika zile. Unajua afu ni masuala ya mtu kupoteza uhai ni dakika moja sekunde ya 3 mtu ameshanyoka kabisa. Yaani unampiga sehemu mbaya kwa sababu nishazoea kumpiga. Kesho yake amekukera zaidi, umempiga sehemu mbaya amenyoka, unaenda kuangamia gerezani. Kwa nini yote hayo? Bora ukaacha.
Huyu mwingine sasa kwamba wala sio uongo jamani, kipigo hutia roho ya kinyama. Watoto wengi wanaopigwa pigwa sana utotoni huwa wana roho za ukatili sana mno kwenye makuzi yao.
Ambao wamechezea kipigo.
Kweli?
Mbona mimi kama vile nimepigwa pigwa utotoni sana.
Nani wewe?
Lakini mbona naziona kama vile niko fresh. Inategemeana lakini na kipigo.
Sasa kwamba sio kweli kwa hili, sisi enzi zetu tunapigwa sana na ndio maana tuko hivi tulivyo leo. Hawa watoto wetu sasa hivi wako kama mayai kwa sababu ya madhara, kwamba kwa sababu ya madhara ya hizi maneno. Anasema kwamba eti anasema watoto wasipigwe, wakati Bible inasema watoto wasinyimwe mapigo.
Hapo ndo unajikuta mnaanza kuchengana sasa hapo.
Eh? Lakini wanasema mtu anasema kwamba mimi kupigwa kwangu ndo kumenifanya niwe hivi nilivyo leo. Sometimes pia unampa akili bwana.
Fanyaje kumpiga?
Mtoto kumpiga labda wanawake wakubwa wakubwa, lakini mtoto, malezi ya mtoto unajua ni tofauti kabisa.
Malezi ya mtoto. Unajua kuna mtoto mwingine usipompiga hata ndo anakuwa na nidhamu mbaya, anakuja hata watu wakubwa, hajali, yani hata kusalimia hamna, linachekacheka tu. Kwa hiyo kwa nini umwache awe na heshima kwamba itakuwa ujue tofauti ya watoto na wakubwa. Ukimwona mtu mkubwa yeyote ni sawa umeniona mimi.
Fanya hivi, ukiona mtoto mwenzako sawa.
Kwa hiyo kuna kumwelekeza mtoto afu ikawa kwa jinsi unavyomlea, mwanangu njoo, mpaka bado miaka 10 alikuwa anapigwa na mamake.
Kwa hiyo jamani, malezi ya yani kuishi na mwanamke wako kusipelekee sasa haya mambo yakaenda mpaka kwa watoto. Mtoto ni mtoto tu.
Mtoto inabidi sometime akikosea mwelekeze kwamba ni hivi na hivi na hivi.
Mtoto ni mtoto tu. Mwelekezi.
Next time akirudia, ila sio tu kosa la kwanza unampiga. Kwamba umekosea, kwamba mwanangu utakiwa ufanye hiki na hiki, unapoona hiki kimekaa hivi fanya hiki, na sio unafanya unachokijisikia wewe. Kwa next time nahisi anaweza asije akarudia tena. Ila akija akirudia kwa makusudi ndio unaweza kuchukua maamuzi ya kufanya chochote, kumchapa viboko, unampa adabu.
Ya kumchapa. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.